Nimekosa taa, nimetumia hizi. Kwa hiyo acha nikwambie kuwa Bwana anatosha, na ndio maana hautakuja kusema hujasikia ujumbe, na sitakosa kuhubiri sababu taa imezima ama mataa yamekatika mtaa. Nahubiri ili injili ifikie wewe mlengo. Nakuja kukwambia kwamba Bwana ni mwema, nakuja kukwambia kuwa Bwana anafariji, nakuja kukwambia kuwa Bwana ni mtetezi wa wanyonge. Haleluya! Kama na maana kinaambia hapo umeweka ni pabaya, nabadilisha taa, naleta juu, nibadilishe taa nilete chini, mradi ujumbe kufikie. Sasa kwa hiyo nakwambia ndugu yangu, wewe mtenda maovu, tubu, Bwana yuaja. Wewe mzinzi, tubu, Bwana yu karibu. Wewe mchawi, tubu, Bwana yu karibu. Wewe mtenda ila, Bwana yuaja. Kwa hiyo ole kwako wewe ambao umesikia ujumbe huu na uko katika dhinaa za dunia, uko katika dhambi za dunia, usharati umekushika, ulevi umekushika, uzinzi umekushika, mambo yote yamekushika ya dunia, ulimwengu huu. Jua Bwana yuaja, siku moja utajutia maisha yako. Shalom shalom. Bwana Yesu akubariki sana. Mimi ni Prophet David Lee. Ukitaka kutubu, weka mkono juu, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naja mbele zako, nimekosa, nakuja mbele zako Jehova, siku ya leo nimekupokea na kupokea Jehova, nimeona kuwa wewe ni msaada wa maisha yangu, nitoe katika kitabu cha mauti, jina langu liandike katika kitabu cha uzima, kwa jina lako Yesu Kristo. Bwana nisamehe, sitorudi tena. Nimekupokea leo na nimekiri kwa mdomo wangu, ni kwa jina lako Yesu Kristo, na ninaamini kwa wewe ulikufa ukafufuka kwa ajili ya dhambi zangu, na ndio maana leo nimeamua kukupokea kutoka ndani ya moyo wangu, ni kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Bwana akubariki sana. Shalom, shalom, shalom.